Mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Shadow. Niko naye hapa na tutapiga naye story, lakini pia mtazamaji, kuna vingi ambavyo najua unatamani kuvifahamu kutokea kwa Shadow. Shadow ni amepata nafasi ya kuonekana kwenye Sikitu baada ya muda mrefu sana kutoonekana kwenye kazi yoyote ya Clam Vevo. Kuna vingi sana ambavyo vilikuwa vinasemekana hapo kati, mara o wana ugomvi, mara o kuna vitu ambavyo haviko sawa, mara o hawa watu hawaelewani. Mimi nikasema isiwe kesi, kwa sababu leo tumekutana na Shadow, acha tupige naye story, acha tufahamu nini hasa kinaendelea, na ni kweli kulikuwa kuna sintofahamu baina ya yeye na Clam Vevo. Niko naye hapa na tutapiga naye story. Mimi naitwa Lane, kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe kama kawa harakati zinasemaje?
Unyama mwingi baada ya miaka mingi.
Kuna namna unyama unazidi kuwa mwingi zaidi upande wako.
Alo, mpaka nashangaa Mungu ananipendelea eti. Lakini hivi ni vitu ambavyo mimi nilivitegemea lakini. Yeah.
Okay. Kwa maana hiyo sasa hivi unasema Mungu amenipa kile ambacho nilikuwa nakifikiria ama nakiombea kila siku.
Yes. Yes, bado tupo kwenye safari lakini alhamdulillah kwa hapa tulipofikia.
Okay. Okay.
Sipo tulipotoka, sio?
No, yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Shadow, natamani kufahamu kitu kimoja kwanza. Kulikuwa kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na Clam Vevo?
Nimekuwa nikijibu watu mara kadhaa kwamba mimi na Clam hatujawahi kugombana. Kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa busy kwenye kazi zangu, sawa. Kwa hiyo ikawa yeye mwenyewe akawa haniiti kwa sababu anajua kabisa na kazi zangu na zinaenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinatokea baina yetu. Yes.
Sawa sawa. Kuna zile rumors za watu Shadow hafanyi kazi, yupo tu na maisha yake sasa hivi amekuwa ndivyo sivyo, ups and down nyingi sana. Nikasema mimi namjua Shadow bwana, hata kama ups and down zipo, lakini sio kupelekea yeye kufikia hatua kuto kufanya kazi. Ila kuna namna kama ulipoteaga fulani hivi.
Unajua tukiachana na maisha tu ya kisanii, sisi kama binadamu tuna changamoto ambazo binadamu wengine wanapitia. Kuna kupanda na kushuka, vitu ambavyo binadamu wengine wanafanyaje? Wanapitia. So kwa namna moja ama nyingine, kama sitaonekana kwenye career yangu ya sanaa, basi kuna maisha mengine nitakuwa naishi, si ndio? Yes. By the way, naweza tu nikaelezea kwa machache. Kuna mambo mengi tu yalitokea, mamangu kuumwa na nini na nini, ikanifanya siwezi sasa, kila kitu kinanitegemea. Kwa hivyo sasa ni lazima nipambanie upande ambao naona upo sahihi. Umeelewa? Of course mashabiki walikuwa wananikosa kwa muda mrefu na nini, lakini wakumbuka kwamba mimi ni binadamu pia, kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea tofauti na sanaa yangu ya, na maisha na familia na nini hivyo.
Sasa kwa maana kumbe hapa kati kile kipindi ambacho tulikuwa hatukuoni kulikuwa kuna kitu ambacho kiko nyuma yake.
Yes, mamangu anaumwa sana mpaka sasa hivi anaumwa sana.
Nini hasa kilikuwa kinamsumbua?
Ana kama hapa kwenye figo kuna kitu kimoja kinaitwa kongosho. Yes, kwa hiyo zimefeli. Kwa hivyo sasa nimekuwa ni mtu wa kila wakati anaumwa umwa. Yes, ndio maana ikawa nipo busy sana na yeye. Unajua mama ni kitu kikubwa sana. Nikawa busy sana na yeye mpaka kiasi kwamba kazi nikawa nachelewesha, mara si shoot na nini hivyo. Yes.
Basi mimi nikawa nasema baada ya kuletewa taarifa sasa na ndugu zangu upande wa baba, maana walikuwa wambea, ndugu zangu upande wa baba mpo vizuri sana, waliniletea taarifa wakasema Shadow amesimamishwa kazi na Clam kutokana na mambo tofauti tofauti. Wengine wakasema Shadow dharau sijui na nini, au kwa sababu hivi na hivi. Nikasema kwa jinsi ninavyomtazama Shadow na Clam wameanza from the scratch mpaka hapa ambapo Clam sasa hivi yupo, sidhani kama kuna hivi vitu wakashindwa kukaa chini kuvizungumza na mambo yakakaa sawa. Na pia kipindi chote hicho ungekaa chini hata kutuambia jamani, ndugu zangu msione kimya, kuna shida hii na hii na hii kwa mama, msione hivi na hivi eh?
Ya, nilikuwa natamani iwe hivyo lakini pia nilikuwa nakosa time. Unajua ni route za hospitali, asubuhi hospitali wapi, kila ya, unajua zile nakosa muda hata kuwaambia jamani kulikuwa kuna kitu fulani, alafu mimi mtoto wa kiume vingine inabidi nivimalize mimi mwenyewe, sio? Yes.
Kama nao vingine ulikuwa unamezea kwenye unasema Mungu ndo anajua.
Yeah, vingine nilikuwa namaliza mwenyewe kwa sababu ukiwa kuwa mtoto wa kiume sio kila kitu ushirikishe watu, vingine unavimaliza wewe mwenyewe. Haijalishi vinaumiza kiasi gani. Yes.
Vipi sasa hivi anaendeleaje na hali yake?
Bado lakini ana recover kidogo kidogo. Yeah.
Kuna namna Clam ameplay part yake.
Of course, Clam mimi ni rafiki yangu lakini pia ni mwanafamilia. Kwa hiyo nikimwambia mama anaumwa au nini, ana pray kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa maana hiyo kapray kwa namna fulani hivi kwenye kumweka mama kuwa sawa.
Of course. Of course, kwa sababu siku ya kwanza napigiwa simu, mama amezidiwa, nilikuwa na Clam. Kwa hivyo pale pale akavaa uhusika. Unajua akazingatia baadhi ya kiasi, nikaenda kumuona mama. Kwa hivyo nashukuru Mungu anitupi.
Okay.
Yes.
Sawa, kwa maana hiyo lile swala la watu ambao walikuwa wakiliweka mezani kwamba Clam Vevo na Shadow hawako sawa, kuna some misunderstandings zimetokea hapa kati, tunaliweka pembeni sasa hivi.
Ya, hatujawahi kugombana na wala hatutokuja kugombana. Kama tulishindwa kugombana kipindi hatuna pesa kabisa, tuje kugombana saa hizi Clam ana hela, sasa nagombana naye nini? Sitakuwa sina akili.
Tunaweka ile pata pesa tujue tabia yako.
Yeah, mimi tabia ya Clam naijua kabla hata kupata pesa. Kama atapata pesa na akachange, maana yake hiyo tutaenda nayo hiyo hiyo tabia ambayo yes.
Amekuja nayo mpya. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani pia tufahamu kurudi kwako kama mbaki ya Shadow tumemuona hajapita kwenye kazi nyingi sana za Clam. Na tulitegemea pengine hata kwenye baadhi ya kazi hizi ambazo zilipita huku nyuma kina Snake Boy, My Friend, tungemuona kwa namna fulani, lakini hatukupata nafasi ya kumuona kabisa, ila kwa sasa hivi kwenye Sikitu tunamuona na anafanya poa, by the way, kuwa kaka wa Clam. Na bado kuna vitu mule ndani anavifanya. Kupewa nafasi ya kuigiza kwa mara nyingine tena baada ya kupitia changamoto zote, mashabiki zako kwa namna fulani hivi kama wanakusahau alafu wanakutazama mara ya pili.
Moja kati ya kitu ambacho nawashukuru sana mashabiki zangu, wamenipokea vizuri sana na wameonyesha walikuwa wana kiu ya kuona. Unajua mimi mashabiki zangu wananikubali kindakindaki, na ndio maana hata ukinipitisha tu hata kama na kikombe cha maji, comment zitashuka mchele sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nawashukuru sana na waendelee kunisupport kwa sababu wanajua kitu ambacho ninacho. Yes.
Sawa sawa. Kukaa muda mrefu hakuja kufanya upoteze baadhi ya mashabiki.
Na ndio maana nawashukuru kila siku kwa sababu kuna watu wamekaa muda mrefu walivyorudi hawakuwa tena kwenye form, si ndio? Lakini mimi nimekaa muda mrefu sijashoot na nimerudi, wamenipokea tena na wananikubali vibaya. Kwa hivyo ni kitu cha kuwashukuru pia na kumshukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Isingekuwa Clam basi tusingekuona kurudi kwa ukubwa huu ambao umerudi. Nini ambacho unaweza ukamwambia Clam at this time?
Cha kwanza kabisa Clam anajua uwezo wangu. Yeah, yani moja kati ya mtu ambaye anajua uwezo wangu ni Clam. Kwa hiyo hana shaka na mimi. Hata nikimwambia nataka ni shoot, hana shaka na mimi. Anajua nini nakifanya au nini nitachokwenda kukifanya. Kwa hivyo sikuwa na wasiwasi kwenye upande huo.
Okay.
Yes.
Na amekupa nafasi kubwa.
Of course ndiye nastahiki hicho. Yeah, nastahiki hicho.
Kumbe tunatazama kile ambacho tunastahiki, lakini pia tunatazama kile ambacho tuna uwezo wa kukifanya.
Yes.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe si umeona nimebaruza.
Yaani mule ndani umeua. Kuna namna fulani hivi ya kuigiza kama jambazi, tukimweka Shadow anafiti sana.
Kabisa nabaruza mpaka mwisho kama kichaa.
Tukiachana na ule uchawi, ushirikina ule, ule tuweke pembeni. Ila tukienda kwenye Shadow, huyu jambazi, muuaji, mtekaji, ndo Shadow anapokaa mule ndani.
Yes, kuna kauli moja anasema watoto wa mjini, utakavyokuja ndivyo tutakavyo kupokea.
Okay.
Kwa hiyo nichomeke popote pale.
Okay.
Midfield kisheti na penya.
Upo. Unaua popote.
Oh yeah.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kuna kazi nyingi sana ambazo huwa zinaonekana kwenye mitandao ya YouTube. Ni kazi gani ambayo unafuatilia katika kujifunza pia kukua kwako ama kujiongeza kwa namna fulani?
Kuna kazi nyingi zinafanya vizuri na katika mtu yoyote yule unaweza kujifunza kitu kwa sababu vipo ambavyo wengine wanavijua, wengine hatuvijui. Nimekuwa mtu wa kufuatilia hata chaneli ndogo sana. Nimekuwa mtu wa kufuatilia chaneli kubwa na ndogo. Kwa hivyo ukiniambia kazi gani inanifurahisha, nitasema si kitu. Lakini ukiniambia najifunza nini kwenye kazi za watu wengine, ni kazi zote naangalia. Naangalia kazi zote nyingi sana.
Okay.
Yeah.
Ushindani umekuwa mkubwa sasa hivi. Huku tunamwona Sikitu, huku anaekwa Dunia sana. Tukitoka kwa Dunia, kuna ile house girl, penzi la house girl au penzi la dada wa kazi.
Yes.
Yani tumekuwa tunapangwa hivyo, kushindanishwa sana. Hii inawakuza ama kuna namna fulani hivi inawaharibia?
Hii inatukuza kwa sababu inaleta challenge.
Oh yeah.
Yes, inaleta challenge na kila mtu atajua nafasi yake kwa numbers ambazo atakuwa anapata. Si ndio?
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kizuri na watu wengine kama wanafanya wafanye.
Okay.
Yes.
Na sisi tupo.
Na sisi tupo.
Sawa sawa. Mimi nipo pote pote. Kushoto nipo, kulia nipo, katikati nipo, mkinieka naenda popote pale. Sijajigawa.
Na sitaki kujigawa, maana nikijigawa watu wengine wataanza kunichukia. Sawa, neno moja baada ya kurudi kwako, pengine mashabiki wanatamani kuona kazi za Shadow kama vile alivyokuwa akifanya mwanzo. Kuna kitu ambacho unawaandalia mashabiki zako, tumuone Shadow akikaa hapo kwenye kazi zake mwenyewe kazisimamia, ama tukae kwanza kwenye mikono ya Clam kwa muda fulani ili kumrudisha Shadow, alafu tuendelee kuua zaidi.
Muda wowote naweza nikaanza kazi yangu, na kama nilivyosema nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu wananikubali. Kwa hivyo wanaamini nitakachokitoa kitakuwa kizuri. Lakini pia kama nilivyosema sijawahi kugombana na Clam. Kwa hivyo nitakuwepo katika chaneli mbili. Sawa, nitakuwepo katika chaneli yangu, lakini pia nitakuwepo kwa Clam Vevo kwa sababu ni ndugu yangu, tumetoka muda mrefu sana.
Okay.
Mimi na yeye ndo tulianza kufanyia kazi ile account. Kwa hiyo pale nipo nyumbani. Yeah, pale nipo nyumbani.
Sawa sawa. Sisi tuseme asante sana.
Asante.